Leo kupo na kikao ambacho kama mlivyokuja mlivyoona, kuna kikao ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini tujafikia sehemu mbaya na kila kitu kipo chini ya BASATA. Kuna utaratibu bado unaendelea kufuatwa.
Okay, sawa.
Kuna utaratibu ambao unaendelea kufuatwa, kwa hiyo kidogo tuwe wavumilivu.
Okay.
Naam.
Katika hizi siku mbili zote ambazo mmefika BASATA, wiki iliyopita mimi na wiki hii, tunaona nyinyi tu, management ya Konde Gang hatuioni. Kuna kitu gani ambacho kinakwamisha labda wasifike, na kwa mujibu kwamba walipewa taarifa waweze kufika leo tarehe 18?
Leo ameweza kufika.
Wamefika.
Amefika, tumezungumza vizuri kabisa na bado kila kitu kinafuatwa kwa sababu swala lipo BASATA, kwa kila kitu kinaendelea kufuatwa.
Okay.
Watu tegemea labda kumuona Harmonize. Kafika nani, labda ni manager wa Harmonize mwenyewe?
Kuna mwakilishi ambaye ameweza kufika.
Okay. Sawa. Labda hili swala limekuwa la kimya kimya hivi. Kitu gani ambacho pengine kinakwamisha mpaka mlolongo unakuwa ni mrefu na nani kuhusu taratibu?
Nafikiri sio swala kimya kimya. Ingekuwa kimya kimya, naamini leo waandishi wa habari wasingeweza kufika hapa. Sawa, eh? Kwa sababu huwezi kusema eti swala la kimya kimya. Waandishi wamefika kwa sababu wamekuwa na taarifa, waliona last week ilivyokuwa, kwa hiyo swala kimya kimya.
Okay. Sawa. Pengine utaratibu ulikuwa uko vipi wa mkataba? Maana kuna story ambayo sisi tunazisikia mitandaoni kwamba ingetokea kama management imevunja mkataba, basi kuna kiasi cha pesa ambacho Killy na Cheed angetakiwa kukipata. Tunasikia taarifa hizo katika mitandao bana, ni milioni 10 hivi na hivi. Story ambayo imevuja toka wiki iliyopita baada ya nyinyi kuja BASATA. Hii story ambayo tunasikia katika mitandao ya kijamii kwamba laiti kama management ya Konde Gang imevunja mkataba, basi kila msanii anatakiwa apate milioni 10. Ni story ambayo tunaisikia katika mitandao, ina ukweli ndani yake?
Ndio maana nikakwambia mara kwanza kwamba kuna taratibu ambazo zinafuatwa, na kwa kuwa tumeshafika BASATA tumeweza kuzungumza, bado swala lipo kwenye process. Mwisho wa siku ikifika tutazungumza tu, wala haina shida.
Okay. Sawa. Mi nakumbuka niliwahi kufanya interview na meneja ambaye alikuwa anamsimamia Cheed kwenye kipindi ambacho yuko Konde Gang. Na nilimuuliza kuhusiana na kuwapa taarifa wasanii kuhusu kutolewa ndani ya lebo. Alisema wasanii wana taarifa. Upande wako umesema hakukuwa na taarifa yoyote ile ambayo ilitolewa.
Sijasema hakukuwa na taarifa yoyote. Sawa? Ndio maana angekuwa hamna issue inayoendelea, ina maana leo BASATA leo tusingeweza kufika na wala wao wasingeweza kuwepo BASATA. Kwa hiyo mimi nafikiri sio kwamba taarifa hakuna. Sawa? Ndio maana tumeweza kufika BASATA, tumeweza kuzungumza mpaka dakika hii nikasema swala lipo kwenye nini? Utaratibu.
Okay.
Sawa?
Okay, sawa. Meneja, hebu tuambie chanzo cha kuvunja mkataba na Konde Gang kati ya Killy na Cheed. Labda chanzo ni nini hasa?
Labda nikujibu kwa kifupi sana. Sasa hivi sio muda kuzungumza kwamba kwa nini wamevunja mkataba au kwa nini kitu gani ambacho kimeendelea. Sasa hivi haturuhusiwi kuzungumza chochote kwa sababu swala hili lishafika BASATA. Kwa sababu unafahamu swala likiwa kwenye sheria, lazima sheria kwanza ifanye mambo yake imalizike, ndio watu waweze kuzungumza ilikuwaje, ilikuwa vipi. Kwa sababu tupo kwenye utaratibu na tupo kwa baba zetu kabisa, wazazi wetu, walezi wetu BASATA, ndio maana tumeweza kufika. Kila kitu kitafanyika kwa wakati na kitafika, wala haina shida.
Kuna amani lakini? Kuna amani.
Amani ipo kubwa sana. Ingekuwa hakuna amani leo nisingeweza kuzungumza hivi.
Labda meneja, kuna vitu ambavyo nataka tuviweke sawa hapa. La tumeona kwamba wasanii kama wakitoka au wakivunja zile mikataba yao na kuja BASATA, manake ina maana ule upande walipokuwepo hapakuwa na maelewano zaidi, na tunajua mkataba ni baina ya maelewano kati ya pande mbili. Hadi mnafika BASATA huenda hamkuwa na kuna tatizo ambalo lipo ndani ya Konde Gang ambalo labda watu hata walifahamu.
Ndio maana nikazungumza nikasemaje, kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumza kitu chochote kwa sababu swala limefika BASATA, tuache BASATA kama taasisi ifanye kazi yake.
Unaweza kuweka wazi.
Okay. Sawa. Miongoni mwa sababu ambayo tulisikia kutoka kwa mtangazaji maarufu ni kwamba management ya Konde Gang ilishindwa yeah, kuna mtangazaji.
Mtangazaji gani?
Sawa, sorry, tunaweza kumlinda kidogo kwamba Konde Gang haikupata utaratibu ama yale nili ambayo walikuwa wameandika katika mkataba bwana, pengine ni video ngapi kuhusu promotion.
Ngoja nikukatishe kitu kimoja. Hayo mambo achana nayo kwanza sasa hivi. Kila kitu kipo kwenye process kwa sababu tumekuja BASATA, acha kwanza swala lifikie hatua mwisho, tutaweza kuzungumza.
Okay.
Hayo mambo mengine kwanza hebu achana nayo kwanza. Yes.
Lakini wanasema miongoni mwa sababu ni kuto kutimiza mahitaji, kwamba promotion ilikuwa ndogo na nini, wasanii ilikuwa inawakata.
Narudi tena kuzungumza, nasema hayo mambo kwanza kwa sasa hivi sio vizuri kuyazungumza. Subiri BASATA taasisi ifanye kazi yao. Afu ukimaliza tutaongea mwisho wa siku.
Lakini inabidi kuongea kidogo, sababu kumekuwa kuna maneno mengi na rumors nyingi ambazo
Hapana. Ngoja BASATA kwanza, ngoja mambo yaishe kwanza BASATA.
zinakuwa.
Ngoja BASATA mambo yaishe.
Labda meneja, Jinsi unavyoona mwendelezo wa hii toka amekuja ile juma iliyoisha na sasa hivi tumeingia juma la pili. Una mategemeo yako, unaona kwamba kuna kitu chochote ambacho mtapata ambacho unaweza kuweka kila kitu kikawa sawa?
Mimi niweze kusema hivi kwa sababu BASATA ni walezi, BASATA ni baba yetu, BASATA ni watu wenye mamlaka, BASATA ndo kila kitu kwa wasanii. Kwa hiyo hakuna kitu kitachoharibika. Naamini hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwamba ingetokea kama management imevunja mkataba, basi kuna kiasi cha pesa ambacho KILLY na CHEED angetakiwa kukipata. Tunasikia taarifa hizo katika mitandao bana, ni milioni 10 hivi na hivi, story ambayo imevuja toka wiki iliyopita baada ya nyinyi kuja BASATA. Hii story ambayo tunasikia katika mitandao ya kijamii kwamba laiti kama management ya Konde Gang imevunja mkataba, basi kila msanii anatakiwa apate milioni 10. Ni story ambayo tunaisikia katika mitandao, ina ukweli ndani yake?
Ndio maana nikakwambia mara kwanza kwamba kuna taratibu ambazo zinafuatwa, na kwa kuwa tumeshafika BASATA tumeweza kuzungumza, bado swala lipo kwenye process. Mwisho wa siku ikifika tutazungumza tu, wala haina shida.
Okay. Sawa. Mi nakumbuka niliwahi kufanya interview na meneja ambaye alikuwa anamsimamia Cheed kwenye kipindi ambacho yuko Konde Gang. Na nilimuuliza kuhusiana na kuwapa taarifa wasanii kuhusu kutolewa ndani ya lebo. Alisema wasanii wana taarifa. Upande wako umesema hakukuwa na taarifa yoyote ile ambayo ilitolewa.
Sijasema hakukuwa na taarifa yoyote. Sawa? Ndio maana angekuwa hamna issue inayoendelea, ina maana leo BASATA leo tusingeweza kufika. Na wala wao wasingeweza kuwepo BASATA. Kwa hiyo mimi nafikiri sio kwamba taarifa hakuna. Sawa? Ndio maana tumeweza kufika BASATA, tumeweza kuzungumza mpaka dakika hii nikasema swala lipo kwenye nini? Utaratibu.
Okay.
Sawa?
Okay, sawa. Meneja, hem tuambie chanzo cha kuvunja mkataba na Konde Gang kati ya KILLY na CHEED. Labda chanzo ni nini hasa?
Labda nikujibu kwa kifupi sana. Sasa hivi sio muda wa kuzungumza kwamba kwa nini wamevunja mkataba au kwa nini kitu gani ambacho kimeendelea. Sasa hivi haturuhusiwi kuzungumza chochote kwa sababu swala hili lishafika BASATA. Kwa sababu unafahamu swala likiwa kwenye sheria, lazima sheria kwanza ifanye mambo yake imalizike, ndio watu waweze kuzungumza ilikuwaje, ilikuwa vipi. Kwa sababu tupo kwenye utaratibu na tupo kwa baba zetu kabisa, wazazi wetu, walezi wetu BASATA, ndio maana tumeweza kufika. Kila kitu kitafanyika kwa wakati na kitafika, wala haina shida.
Kuna amani lakini? Kuna amani.
Amani ipo kubwa sana. Ingekuwa hakuna amani leo nisingeweza kuzungumza hivi.
Labda meneja, kuna vitu ambavyo nataka tuviweke sawa hapa. La tumeona kwamba wasanii kama wakitoka au wakivunja zile mikataba yao na kuja BASATA, maana yake ina maana ule upande walipokuwepo hapakuwa na maelewano zaidi, na tunajua mkataba ni baina ya maelewano kati ya pande mbili. Hadi mnafika BASATA huenda hamkuwa na kuna tatizo ambalo lipo ndani ya Konde Gang ambalo labda watu hata walifahamu.
Ndio maana nikazungumza nikasemaje, kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumza kitu chochote kwa sababu swala limefika BASATA, tuache BASATA kama taasisi ifanye kazi yake.
Unaweza kuweka wazi.
Okay. Sawa. Miongoni mwa sababu ambayo tulisikia kutoka kwa mtangazaji maarufu ni kwamba management ya Konde Gang ilishindwa ya mtangazaji, sawa, sorry, tunaweza kumlinda kidogo kwamba Konde Gang haikupata utaratibu ama yale nili ambao walikuwa wameandika katika mkataba bwana, pengine ni video ngapi post promotion.
Mtangazaji ni mtangazaji gani? Ngoja nikukatishe kitu.